Chaguzi zilizopita tumekuwa tukiona Chama cha Mapinduzi kuwa kina mkutano mkuu maalum wa kumpata mgombea wa nafasi hizi za urais, iwe bara na huku SMT. Safari naona kumefanyika jambo la tofauti kidogo. Hii naona kama hatujaizoea hii. Labda nawe utuambie ukiwa kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, unaijua kanuni, kila kitu kiko sawa ama kuna wasiwasi tukiwa tunaelekea huko baadaye, sije kwa baadaye ukaja ukaibuka mnyukano?
Hakuna kilichokiukwa. Kama utakuwa ulifuatilia jana, mwakilishi wa vijana katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mwasi ali raise motion katika mkutano mkuu wa kwamba kanuni tuelezwe kama zimefuatwa na kila kitu. Na baada ya pale, kama unakumbuka, kanuni na taratibu zilifuatwa. Maamuzi ya kubadilisha kanuni ndani ya chama yanafanywa na halmashauri kuu ya chama na mkutano mkuu wa chama, ambayo yote ilikuwa pale. Na hatujaambiwa maamuzi hayo yafanyike tarehe ngapi, siku gani, mwezi gani na saa ngapi. Ni kwamba kama halmashauri kuu ipo, mkutano mkuu upo, basi unayo mamlaka ya kufanya mabadiliko ya kanuni wakati wowote ule. Na ndio kilichofanyika, kwamba kanuni zile tuliziangalia na kila kitu kiliangaliwa, na uzuri Mheshimiwa Mwasi mbunge, yeye ni mwanasheria na ndiye alitusomea lile azimio la mkutano mkuu maalum la kufanya 1, 2, 3, na pale mkutano mkuu maalum wa chama, halmashauri kuu ya chama na kamati kuu ya chama wakatekeleza yale walioyatekeleza. Kwa hiyo yalifanyika mambo ambayo yako ndani ya mamlaka ya vikao hivyo, na kwa hiyo hakuna chochote kilichoharibika, hakuna chochote kilichokiukwa, kila kitu kimekwenda sawia.
Kwa hapo Dr. Mchunguzi, bimaana kutakuwa kuna fomu moja tu ya urais utakapofika wakati huo.
Ndio maana yake hiyo. Fomu moja ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakayochukua Samia wakati Tume Huru ya Uchaguzi itakapopuliza kipenga, na fomu moja atakayochukua Dr. Hussein Ali Mwinyi ya urais wa Zanzibar. Kwa hiyo itakuweko fomu hiyo na ndio itakayochukuliwa, na hakuna fomu nyingine kwenye Chama cha Mapinduzi. Zitakazobaki ni fomu za wabunge na waheshimiwa madiwani.
Mheshimiwa Rais, Rais Samia amepata kura 100% za mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ambao zilizopigwa.
Ndio.
Labda tuambie tu ni kwamba chama wote, yani 100% wote mnasema Samia Mihano Kanyi.
Ni kweli kabisa, kilichosomwa ndicho kilichotokea. Hicho kilichosomwa ndicho kilichotokea, na si mara ya kwanza kwa 100% kujitokeza. Kumbuka Abdulrahmani Kinana alipokuwa chaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi alipata 100%. Kwa hiyo hili si jambo geni kwetu, ni presidency nzuri ipo. Mzee Wasira alipata 99, kura 7 zilimkataa, lakini 99%, lakini Samia amepata 100. Ni jambo ambalo linatokea, lipo, kura zipo na zilisimamiwa, uchaguzi ulisimamiwa na watu wenye heshima na wadhifa mkubwa, ikiwa ni chini ya rais wa mabunge duniani na mbunge wa Mbeya mjini ambaye pia ni mheshimiwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na timu yake. Kwa hiyo kwenye mikono salama.
Sawa. Sawa, swali la mwisho hapa nauliza Bakari.
Dr. Mchunguzi, hebu tuambie hii kukuwa na mgombea mmoja ndani ya chama ina faida gani na inaepusha nini katika vyama?
Ndio. Kuwa na mgombea mmoja haiepushi kitu, kwa sababu sisi hakuna tunachokiepuka Chama cha Mapinduzi, ila unapokuwa na mgombea mmoja basi ni mgombea mmoja, kwamba mmempitisha mmoja, kwa sababu ultimately mwisho wa siku, mwisho wa saa, mwisho wa dakika, mwisho wa nukta, anayetakiwa kwenda kupeperusha bendera yetu katika uchaguzi mkuu ni mtu mmoja. Sasa swala la amepatikana siku gani na wapi na wapi, hilo sio issue. Kwa hiyo hata ingekwenda ikaenda we, wakatoka 1000 wakaja 600, 500, wamebaki 40, 28, 12, 3. Ultimately anayepeperusha bendera ni mmoja. Kwa hiyo hakuna kinachoepukwa. Chama cha Mapinduzi hatuepuki chochote, na faida yake ni kwamba mnampata mtu mmoja ambaye kumpata mmoja ndio huyo anapeperusha bendera. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote katika hilo.
Asante sana dokta.
Nashukuru sana studio, nawatakia siku njema.
Asante sana. Asante sana. Huyu alikuwa ni Dr. Dennis Mchunguzi, mtaalamu wa uchumi Na siasa, ambayo umemsikiliza hapa tukizungumza masuala mbalimbali yaliyojiri kutoka katika mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi.
Yeah.
Bimaana ya kwamba wajumbe wote wamesema Samia Mihano Kanyi.
Wamesema ndio. Yes.
Wakati.